Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ataufuhum innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan nafu wal intifa wal ifadata wal istifada wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama ash-shaykh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na somo la nahau, kitabu Sharhu Dahlan, ukurasa wangu mimi ni ukurasa wa 23. Babu listithnai, huu ni mlango wa istithnai. Babu listithnai, huu ni mlango wa istithnai. Babu listithnai, mlango wa istithnai. Istithnai ni kuvua, sawa. Wa huwa na istithnai huwa al-ikhraju bi illa, ni kuvua kwa kutumia chombo kinachoitwa illa. Wal ikhraj ni kutoa maneno, sawa, bi illa, kutumia kitu kinachoitwa illa, au ihda ahwatiha, au moja ya ndugu zake nani, ndugu zake illa. Wal ikhraj kwa ni kuvua, bi illa, kwa kutumia illa, au ihda ahwatiha, au moja ya ndugu zake illa. Wa hurufu listithnai, na herufi za kuvulia za kutolea, sawa, thamaniyatun ni 10. Wa hurufu listithna, na herufi za istithnai, thamaniyatun ni 8, sawa. Wa hii nazo illa, ya kwanza ni illa. Nahau qama alqaumu illa zaida, qama alqaumu, wamesimama jamaa, illa zaida, isipokuwa zaidi tu. Fakama alqaumu fi'lun wa fa'il, wa ila adatu istithna, na ila ni chombo cha kuvulia. Wa zaidan mansubun, sawa, bi illa ala listithnai, na zaid imenasibishwa kwa ila ala listithnai, juu ya istithnai. Wa ghairu wa ghairu, taelewana. Nahau qama alqaumu ghaira zaid, wamesimama jamaa isipokuwa zaid. Fa ghaira mansubu, hapo ghaira kama ukitazama vizuri ni mansubu, ghaira imenasibishwa, sawa, ala listithnai, juu ya istithnai. Mwanaelewa? Lakini utakuja soma maana huko mbele, yanakuja moja baada ya moja. Tuelewana? Wali ila adatu istithna, na ila ni adatu istithna. Wa zaidan mansubun bi ila, imenasibishwa kwa ila ala istithna. Wa ghairu nahau kamal qaumu ghaira zaidi, wamesimama jamaa isio kwa zaidi. Fa ghairu mansubu, hiyo ghair imenasibishwa ala istithnai. Wa zaidi mudhafun ilaihi, na zaidi imejurika ni mudhafun ilaihi. Kila ismu inayokuja baada ya ghair, baada ya kullu, inakuwa ni mudhafun ilaihi. Wasiwa wasuan wasawau, nasiwa nasuan wasawau, siwa wasuwa wasawau, nahau kama alqaum siwa zaidi, sawa. Fasiwa mansubu, sawa. Istithnai ikitumia hizo kina ghairu kina siwa, ile irabu ya istithnai ya mustathna ambao kule ulimpa irabu ile mustathna, utaipa hii ghair au utaipa hizi siwa. Umeelewa? Istithnai ikiwa imekuja kwa adati hizi ambao ndugu zake ila kina siwa na ghairu, umeelewa? Basi ukivua ile irabu ya kumpa mustathna utampa nani? Utampa ghairu na utampa huyo siwa ndugu zake ghairu. Tunaelewana? Sasa fasiwa hapo, hiyo siwa mansubu ala imenasibishwa juu ya istithnai bifatahati mukaddarati ala alif, kwa fatha yenye ukadiria juu alif siwa, sawa, litaadhuru, kwa kutowezekana. Wa zaidi, ile zaidi ambayo ndio mustathna inakuwa ni mudhafun ilaihi, imejurika kupitia hiyo harfu nini? Siwa. Twaelewana? Lakini Wahala na hala wa ada wa hasha nahau kama alqaumu khala zaida Msimama jamaa isipokuwa Zaidi. Wa ada Amra wa hasha Bakra. Hizi meelewa, zinakuwa herufi zingine na zingine zinakuwa ni fi'lu madhi. Meelewa? Maelezo yake yako mwisho wa mlango, inshallah kesho tukimalizia tutakuja somo kwa hizi hala na ada na hasha zinakuwa kofia mbili, zinakuwa na kofia ya ufili inakuwa ni fi'lu madhi. Umeelewa? Na zitakuwa na ukofia wa herufi, ikiwa ni herufi basi zinadhifisha kama ilivyolifishwa nani? Ghairu. Tuelewana? Fahala fi'lu madhi, na khala hapo imebeba kilemba cha ufili. Fahala fi'lu madhi, khala ni fi'lu madhi, wa fa'iluhu dhamiru, ni dhamiri yaudu ala alqaimi almafhum, itarudi wa kaimu iliyofahamiwa sawa, min kama alqaum, kutokana na msemo qama alqaum, wamesimama jamaa. Wa zaidan mansuban almafulia, na zaidi imenasibishwa juu ya mafuli bikhala, kwa fiili hiyo hiyo khala imefanya kazi kunasibisha. Wa huwa istithna, unao ni istithna ala almana fil maana, katika maana, idhil maana, kwa kwamba maana hasani yapi sawa. Amesemaje? Jawaza alqaim, ndio jawaza alqaim, amepetuka mwenye kusimama. Zaidan, sawa, an jawaza amempetuka, jawaza amempetuka alqaim mwenye kusimama, kampetuka nani? Zaidan, kampetuka Zaid. Ai khalafahu, amemkhalifu, sawa. Wa huwa bimanzilati kamal qaumu illa zaida, inakuwa daraja ya mahali pa kusema kamal qaumu illa nani? Illa zaida. Si mmeelewa hapo? Nirudie au mmeelewa? Haya, ngoja turudie kidogo. Asema ni khale kuwa, si ndio? Wa khala wa ada wa hasha, khala na ada na hasha, na haukama alqaumu khala zaidan wa amran, sawa, wa ada amra wa hasha bakra. Fahala fi'lu madhi wa fa'iluhu, fa'ili wa hiyo khala ni dhamiru, sawa, ambao yaudu ala alqaimi almafhum, dhamiri ambayo itarudi huyu kaimun aliyetajwa, sawa, kaimu ambaye amefahamiwa min nini? Min qama alqaum, kutoka kwenye qamal qaumu, huyo qamal qaumu wamesimama jamaa. Kwa hiyo kuna kaimun mmoja hapo, si ndipo hapo? Huyo kaimu huyo katika qamal qaumu, sawa, kama ule kusema alqaumu kaimun, sawa. Sasa huyo kaimu mmoja huyo, umeelewa, ndio faili wa khala, si mwanaelewa? Lakini sasa kama wazaida mansubu ala almafulia bikhala, kwa hiyo hiyo khala, wa huwa istithna fil ma, ni istithna katika maana, maana umemvua sio kwa Zaidi peke yake ndo ambaye hakusimama. Idhil maana, kwa maana jawaza alkaimu, amepetuka mwenye kusimama, akapetuka kumpetuka nani? Zaidan, kumpetuka Zaidi. Ai khalafahu, amemukhalifu. Fahuwa bimanzilati insawa sawa, yuko katika yani kamal kaum, wamesimama watu wote ila Zaida, isipokuwa Zaidi peke yake hakusimama kupiga kura huko Mombasa leo. Inshallah Mungu ajalie salama ndugu zetu wa Mombasa. Sawa. Wa mithluhu ada amran wa hasha bakra falmustathna bi illa, basi chenye kuvuliwa kwa ila yunsabu, hunasibishwa. Falmustathna bi illa, ismu yenye kuvuliwa yenye kutolewa katika maneno kwa kutumia herufi inayoitwa ila, sawa. Yunsabu, choo hunasibishwa. Idha kana alkalamu tamam mujaba, yatakuwa maneno ni tamu, yametimia, maana mustathna ametajwa na mustathna minhu hukatajwa, alafu ni mujabu, yamepasa, hayakuwa ni manfia, hakuna kitu kinachokanushwa. Umeelewa? Maneno ambayo yametimia yako sawa sawa, ndio maana tam mujab. Atamu huwa alladhi, maneno tamu ni yale ambayo dhukira fihi almustathna walmustathna minhu, ametajwa ndani ya maneno hayo mustathna na mustathna minhu. Qamal qaumu illa zaida, mustathna nani? Mustathna ni huyu Zaidan, mustathna anakuwa mwisho, mustathna minhu ndo anaanzwa kutamkwa kwanza, maana ndio utakapotolea, ni kama vile mubdal minhu na badali. Tuelewana? Kamal kaumu, hiyo kaumu hiyo ndo mustathna minhu. Huyo mustathna hiyo minhu umemtoa hapo kwenye mubdal minhu, hapo kwenye nani? Kwenye hiyo kaumu ambayo ndo mustathna minhu.
Tuelewana? Lakini kamal qaumu, alqaumu ndio mustathna minhu, sawa, ila adatu istithna ndio chombo cha kuvulia. Zaidan mansubun ala alistithna, imevuliwa juu ya nini? Ya istithna, sawa. Sasa zaidan ni mustathna kwa nini? Kwa sababu tumemtoa kijisehemu cha kaumu chaitwa Zaida, atoka hapo. Mwanaelewa? Lakini Waladhi, maneno anaitwa tamu. Maneno tamu huwa alladhi, ni yale ambayo dhukira fihi, ametaja katika maneno almustathna walmustathna minhu, walmujab, na maneno mujab, walmuthbat, ni yale ambayo yamethibitishwa, alladhi lam yadkhuluhu nafyun wala nahyun wala istifham, hayakuingiwa na nafyu wala hakuingiliwa na nahyu wala hakuingiliwa na istifham. Au tunaita nini? Ni mujab, yamepasa, ni muthbat, yamethibitishwa, hayana kukanushwa, hayana kupimwa. Mwanaelewa? Lakini na haukama alqaumu illa zaida, mfano ambao umetakata mweupe ni kama alqaumu illa zaida. Fakama alqaumu fi'lun wa fa'il wa illa adatu istithna wa zaida mansubun ala alistithnai bi illa. Twaelewana? Lakini wa kharaja nnasu illa amra, wametoka watu isipokuwa amri. Twaelewana? Kwa hiyo annasu ni mubdal minhu, amran ni nini? Ni mubdal minhu ni mustathna minhu, amran ni mustathna. Wa mithluhu fil irab, ni mfano wa kama alqaumu katika irabu. Wa kullu min almithalain, na kila mmoja katika mfano mimi ni tam tena ni mujab. Yajibu fihi nasbu almustathna, kuna pasa ndani yake kunasibishwa mustathna. Fa in kana almustathna min jinsi almustathna minhu, ikiwa mustathna ni jinsi ile ile ya mustathna minhu, kama hapo kama nasu ila amra. Kwa hiyo amri ni mtu, hakuna amri paka, hakuna amri simba, sielewa? Si ndio tukubaliana hivyo? Kama alqaumu ila zaida, zaida ni mtu na kaumu ni watu, umeelewa? Ikiwa mustathna, umeelewa, ni jinsi ya mustathna minhu, mwanaelewa? Lakini yutama istithna muttasila, inaitwa istithna muttasila, iliyogandana, iliyoambatana, haina nini inkitwa, haijatindika, ni kitu kile kile kile. Ukisema ja alqaumu illa himara, au ni istithna munqati, imetindika, maana mustathna minhu ni kitu chengine na mustathna nini ni kitu chengine. Hiyo inaitwa istithna munqati. Tuko pamoja jamani? Haya, asema fa in kana almustathna, akiwa mustathna min jinsi almustathna minhu, ni katika jinsi ya mustathna minhu, yusama alistithnau istithnau muttasila kalmithalaini. Wa in kana min ghairi jinsihi, ikiwa mustathna si jinsi ya mustathna minhu, yusama munqati'a, inaitwa istithna munqati'a. Na kama alqaumu illa imara, si ndio? Wamesimama jamaa asiokuwa mzee punda. Mzee punda si binadamu. Mzee punda ni bwana mkubwa mmoja mkorofi tu, apenda kukaa uchi kila saa, umeelewa? Mzee punda si mwanadamu, ni mnyama. Twende. Wa in kana alkalamu manfiya, na akiwa maneno ni yenye kukanushwa lakini tama, yenye kutimia, jaza fihi albadal wan nasb. Maneno ni tamu, umeelewa? Lakini sio nini? Sio mujab. Wa in kana alkalamu manfiya, ikiwa maneno ni manfiya, sawa, ni manfiya, mwanaelewa, yamekanushwa, sio mujab, sawa, lakini ni tamu. Jaza fihi albadal wa nasib, kutajuzu ndani yake badal na kunasibisha. Ala alistithna, juu ya istithnai. Yani in kana alkalamu tam, ikiwa maneno yametimia, mustathna yupo na mustathna minhu yupo, sawa. Lakini idha takadamahu nafyun, yatakapotanguliwa na nafyu au nahayun au istifhamu. Wa mithluhu, na mfano wake, shibhu nafi, mfano wa hiyo nafi, shibhu nafi yenye kufanana nafi ni nahi walistifham, kanahi walistifham, kama vile nahi na istifhamu. Hapo maneno akiwa yako hivyo, jaza fil mustathna, kutajuzu kwa huyu mustathna zaidani, sawa, kutajuzu nini? Annasbu, kumnasibisha ala alistithna, juu ya istithna, ifanye kazi vile vile ila, sawa. Waliitibau, na irabu ya kufuata ala albadalia, juu ya ubadali, wa huwa almukhtaru, na ile la ubadali hapo ndo linachaguliwa. Sawa jamani.
Ikifuata irabu ya badali, wewe ndo mjuaji mzuri wa nahau, wewe ndo Sibawaihi. Sawa. Fanafi, mfano nahau maqama alqaum, hawakusimama jamaa bwana. Maneno waona hapo ni tamu, mustathna minhu yupo qaumu na mustathna zaida yupo, umeelewa? Lakini kumetangulia kikorombezo chaitwa ma ya nafi, hawakusimama jamaa ila zaidu, mwanaelewa? Lakini kwa hiyo kuna irabu mbili, illa zaidun ambao ndio irabu nzuri iliyopendwa na fuqaha wa nahau wote, basiriyina na nini alkufiyin, Birafi badal, kwa kurufaisha ni badalu min alqaum, ni badali ya qaumi, badalu baadhi min kulli, ni badali ya baadhi ya kitu katika kitu kizima. Wala aidu, na dhamiri yenye kurudi ni mukaddarun, ay minhum, nataka yule hivyo Ma kama alqaumu minhum illa zaidun. Sawa, twende. Pia kuna irabu ya zaida binasbi ala alistithna, kwa kunasibisha juu ya istithna. Sawa. Wa mithalu nahi, na mfano wa nahi, la yaqum ahadun illa zaid, hata simama yote illa zaidun wa illa zaida. Mifano yote nasbu na rafi. Wa mithalu listifham hal qama alqaumu illa zaidun wa illa zaida. Wa mahalu jawazi al-amrayn, mahala hasa pakujuzu mambo yote mawili, irabu ya badali ya itiba na irabu ya istithna ni mahali gani? Idha kana alistithna muttasila, sharti iwe ni hivyo, maneno yatakapokuwa yana itisal, umeelewa? Mustathna minhu katajwa, alafu akatajwa mustathna, sawa? Hapo ndio utafanya irabu mbili endapo kumetanguliwa nafi au shibuhu nafi ambayo ni istifham au ni nahayu. Tuelewana? Fa in kana maneno yakiwa ni munqati'a, hakutaja mustathna minhu, mwanaelewa? Wajaba nasbu, kuna pasi kunasibisha tu, hakuna vinginevyo. Wa in takaddama, wajapo tangulia na nafi au shibuhu nao, makama alqaumu, hawakusimama jamaa, ila himara, ila mzee punda. Mzee punda si katika binadamu, si katika kaumu, manaelewa? Japokuwa maneno yametanguliwa na nafi, lakini irabu ya badali hapa ng'o, huwezi kumfanya punda ni badali ya watu. Twaelewana? Hata kama ana sauti lakini haeleweki, mbona haimbi kasida, mbona haadhini tukaswale? Twaelewana? Lakini ni mnyama. Yeah. Wala juzu illa himaru birafi. Hadha madhhab jumhuri al-arab, ha ni madhhabu ya jumhuri la kundi lote mpatano wote wa Arabu. Wajaza Banu Tamim, wamejusa Bani Tamim fihi al-ibdal, ndani yake kuleta irabu ya badal aidan vile vile, lakini ni maneno ambayo hayana nguvu, umeelewa? Maneno ya nguvu hao Bani Tamim na Kufiyin na Basiriyin wote, umeelewa? Wamesema tufanye irabu ya nini? Ya istithna, ya kunasibisha. Twende tusimame hapo. Kesho tabakia ndogo darasa, tuache hapa hapa, onaje? Inshallah Mungu atuwafikishe. Wallahu ala bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.